Kamwacha. We mwache yule, atapata tabu, hawezi kuishi bila yule mwanamke. Yule kampata mwanamke mzuri, mwanamke ajui kusema, mwanamke ajui kuteta, mwanamke sio mjeuri, sio mvivu. Atapata mwanamke gani? Wewe anajua wanawake wa dawa sasa hivi wale. Mwache, atapata mjanamke inapenda kwenda baa, inapenda kwenda klabu. Ah, kampata yule aendi kokote, shughuli mpaka mlazimishe. Unafikiri huyo kama sie? Si shughuli hapa tunaenda, shughuli hapa tunaenda. Yaani kaniudhi kweli yani. Mdada alivyokuwa mpole namna ile anaenda kumwacha. Mwache. Yaani kwanza kuna laana talaka, kuna laana ya mke, kuna laana ya mme. Ndio. Laana itakapomtembea ndo atakapojua. Siku zote watu wanapoachana lazima kuna shetani pale kati anapita, mambo yanakuwa vurugu vurugu. Sasa likishampitia joto hilo ndo atakapokoma. Yaani sijui ukoje, sijui kadanganyika na nini. Sema wanawake siku hizi akishapata demu wa nje anamloga. Basi huyo kashalogwa na mwanamke. Watu wa dawa na mchezo. Yaani 10,000 tu ukimpa kwake 200,000 anaenda kumloga. Na usikute hiyo hela anampa kila siku, akicheza mchezo wa 5,000 2,000 yuko wapi? Kwa kaona ili buzi nisiliachie, kaenda kuliloga. Mpaka mwenzie kaachwa. Si wanawake wana roho gani hivi? Yaani wanawake wana roho mbaya, ndio maana wanasema yaani wanawake kwa wanawake wanachukiana wenyewe kwa wenyewe. Ndio hii mtu kaona familia yake imetulia anaenda kuiharibu familia ya mtu hivi hivi. Unafikiri mpaka aje kukaa sawa ni leo? Hawezi kukaa sawa leo wala kesho. Yaani itachukua muda, na hizo 10,000 sio kama atazipata. Lakini kama anazo atazipata. Kama akiwa anaenda kazini kila siku. Akijifanya naye kachanganyikiwa aendi kazini, nafikiri hizo 10,000 atazipata, ndio hata hela zake mwenyewe zitamalizika kwa huyo mganga.
Mahakamani hapo.
Eh.
Mahakamani hapo. Hebu kata hiyo simu. Kata hiyo simu. Naongea
Naongea na Sue.
kwamba
Mike amemwacha mke wake.
wewe nani? Mshenga.
Ah, ameniambia tu ndo hapo tunajadili yani.
Yaani unajadili wewe nani?
Tunaongea tu yani mwanamke anakuwa.
Unaongea wewe nani? Wewe nani wa kuiongelea ndoa za watu? Eh, wewe nani? Ah, nielekeze. Ulikuwa unaongea kuhusu nini?
Nilikuwa naongea amemwacha mdada watu mpole, hana matatizo.
Eh. Eh. Eh.
Amemwacha ghafla tu, ndo nikasema atakuwa tu amepata mwanamke nje hivi hivi kawaida, sio kweli.
Eh. Eh.
Maana ndoa yenyewe hata miezi 6 haijafika.
Ndio.
Nikasema huyu atakuwa tu amepata mwanamke.
Ndio.
Na wanawake wa siku hizi wakishampata mwanamume hata anampa 5,000 kwa siku, anaona huyu kapata baresa.
Mm. Ndio.
Ananyunyiza. Kwa huenda akawa amenyunyiziwa kama watu na mwanamke wa watu maskini. Ndio alikuwa ananielezea hapo.
Okay. Eh. Eh. Wewe Mike una muda gani unamjua?
Mike namjua toka shule ya msingi pale mtaani tulikuwa tunakaa wote.
Mbona unamfahamu?
Nyumba yao ilikuwa upande wa huku, si upande wa huku.
Hii ndoa yake ya ngapi?
Nyumba yake ya pili.
Ya pili. Okay. Ya kwanza mwanamke ulimtafutia wewe.
Yeye mwenyewe sema kwa sababu tu.
Ya kwanza mwanamke ulimtafutia wewe.
Hapana, sijamtafutia mimi.
Waliachana kwa sababu gani?
Mwanamke mwenyewe alisafiri alienda huko Omani kufanya kazi za ndani.
Ah, hii ya pili wewe ndio ukamtafutia mwanamke.
Akatafuta mwenyewe.
Ah. Kwa alivyomtafuta akakwambiaje? Anamtafuta mwanamke wa design gani?
Haja niambia ameoa. Mwanamke katafuta mwenyewe.
Mm.
Tumeenda tu kwenye harusi, tulikuwa tunamuona yule dada mstaarabu mpole basi.
Ndio. Mm. Ehe. Wewe umesha kuishi chumba kimoja wewe, Mike na mkewe.
Hapana, hatujawahi.
Kwa nini unashadadia vitu ambavyo huvijui? Wewe unajua ndani wanazungumza lugha gani?
Sijui.
Kwa nini unashadadia?
Sijashadadia.
Yaani unavyosema kwamba hatopata mwanamke kama yule atajuta kumwacha, kwamba
Mwanamke hajui kusema yule.
hajui kusema wapi kwako ama na mume wake.
Kwa sisi tunavyomuona huko ndani.
Na kuuliza hajui kusema kwako ama na mume wake.
Na mume wake sijui kwa sababu sijui kukaa.
Sasa unataka kuongelea vitu ambavyo vitu vya ndani, wewe unaenda kuviongelea kwa kana kwamba na wewe uko sehemu ya familia hiyo. Huyo unaongea naye ni shehe nani?
Jirani yao.
Nyie ni wakiweza, ila
Tunaongea tu.
mnaongea nini? Yaani ndoa ya mwanamke mwenzio wewe unakuja kutoa laana. Wewe kama nani? Shangazi, wewe mama, wewe mke mkubwa. Eh? Haya, utajuaje kama Michael afiti vizuri yule kitandani? Utajuaje? Utajuaje kama yule mdada amfiti Mike kitandani? Utajuaje kama yule dada ana mdomo mchafu kwa mume wake? Utajuaje kama yule mwanamke anakosa adabu kwa mume wake? Wewe unakaa unalopoka kabisa eti fyoko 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 fyoko, alafu mnakaa mnajadili na mwanamke mwenzio kuhusu mwanamke mwenzenu kwenye ndoa yake. Wewe unajua vitu wanavyofanya ndani? Unavijua vitu wanavyofanya ndani? Haya, hizo kelele unazopiga unampigia nani? Alafu unakaa kwenye kochi langu mimi, unakaa unazungumza kabisa eti hatajuta kuachana naye, hatopata mwanamke kama yule, yule mwanamke sio mwongeaji. Kuna mtu anaweza kaacha mwanamke kama huyo? Ukiona watu wanatalakiana kuna shida, na ili uelewe shida lazima usikilize kote pande mbili. Haiwezekani watu walioamua kufunga ndoa waachane kijingajinga. Kuna sehemu imefika makubaliano, watu wamekubaliana kuto kukubaliana, alafu unakuja unaongea kwa ushadadi. Vitu vingine zama sio vya kuongelea kwa ushadadi. Hiyo ndoa, na kwenye ndoa ameihalalisha Allah. Mwenyezi Mungu ndo anahalalisha ndoa. Watu wanapotengana mpaka malaika wanaumia. Alafu wewe unakuja kuongea tu adhifu, yani unaelewa changamoto hivi, unafikiria hivi fukufuku fukufuku la ndani wewe hivi, haya tunaopitia sisi ndani watu wanajua nje. Nikitoka nje sinacheka, wewe ukitoka nje unacheka, hatugombani, hatupishani. Sasa kwa nini unakaa unazungumza eti atajuta, yani hey, yani hawezi kukosa, yani hawezi kupata mwanamke kama yule, yule atakuwa kalogwa. Umeanza ushirikina. Na kuuliza wewe umeanza ushirikina, kwa sababu ukimjua mtu anawanga, wewe unawanga naye. Ukimjua mchawi, wewe mchawi mwenzie. Yaani kwa nini unaongelea kitu kama wewe ndio sehemu ya hicho kitu? Kwa nini? Eh? Wewe ni mke wa mtu, rafiki yako ni mume wako, mtu wa kumwangalia asipotoke ni mume wako. Kwengine kote, kama kweli wewe ni mtu mwema, mshauri mtu, usimzungumzie na watu wengine. Ni bora umshauri mtu, asipofanya hata yeye mwenyewe anaumia kwamba fulani aliniambia ninakosea. Haya, nyie mkikaa mkajadili hapa kuhusu mwenzenu kuachika, maana yake ni nini? Nilihisi labda mngezungumza kama wanawake kujua changamoto ni nini, ili kwenda kuongea na jamaa kuona kama anaweza karudisha moyo wake. Lakini nyie mmekaa kabisa, mwanamke sio mwongeaji, mwanamke sio nini. Nani anapenda kuwaoa kipumbavu pumbavu? Kuna mtu anapenda kuoa kipumbavu pumbavu? Yaani wewe huyu, wewe huyu, wewe huyu, huyu. Njoo.